D Square. Kwanza karibu sana kwenye feedback.
Asante sana bro.
Una umri wa miaka mingapi?
Bwana, miaka 23 mpaka sasa.
Una muda gani tangu umeanza kufanya hii game ya singeli?
Mziki na muda nao mwingi sana na sio mwingi sana.
Okay.
Na
Nataka kufahamu, unigusie kimoja baada ya kingine. Kuna aina ya sample huwa zinaitwa sondo, shinuna, sijui kugengesha, sijui vile vibati.
yeah.
Nataka ukipige afu useme hiki kinaitwa kibati, ukipige useme hili ni sondo, hii ni shinuna, na majina yenu hayo ambayo mnayapaga.
Yeah.
Naomba unitambulishie kwamba sondo ni nini, shinuna ni nini, kibati ni nini.
Yeah, bwana, kwenye mziki cha kwanza kwenye beat kuna string ambao kwa wasanii wanaita melody.
Ndio.
Alafu kuna tuseme ni mzuka ambao mchicha. Alafu kuna kiki.
Ndo huu tunaosikia.
Naanza kuelezea hapa kibati. Sawa, kibati ni hichi hapa. Hichi ni kibati.
Hicho kibati.
Mzuka huu hapa mchicha. Unaweza ukaongezea kidogo kaja ukatia kidogo na drums. Sikia? Kwa hapo unatia, ukitaka msanii aimbe vizuri unatia na string. Mfano, alafu msanii hawezi kushindwa kuimba hapo.
Si unafanya vitu kwa uhakika hapa ndani, nitampatia msanii, we twende tu taratibu, ehe. Alafu ukishaweka mchicha, ukishachanganya,
Kuna kiki hapa. Umesikia? Hapo mziki umekamilika. Kwa hiyo mwenyewe utaona ufanyeje ili uongezee mziki uwe mkali sana. Mfano mimi natia hivi.
Dogo Sajenti, si unaisikia hiyo nyimbo? Tunaweza kwenda nayo? Haya bwana, tumetengeneza kila kitu humu ndani. Sajenti huyu hapa. Asa dude kashatengenezewa hapa, mchicha umeusikia, ugali umeusikia, alafu tuko live kule mjini YouTube. Sajenti, kama unalisikia biti twenzetu. Woo!
Basi mkimwona DRC taarifa zimfikie.
Twende bwana.
Mwambeni huyu niliye naye mtamu kuzidi.
DX we.
Wanangu mkimwona mbwa yule taarifa zimfikie.
Mwambieni nazidi kunenepa tu sasa hivi ni supu za utumbo.
Mwambeni huyu niliye naye mtamu kuzidi. Mama kwake manyanyaso yalizidi, mwenzake huku ananinyenyekea, tena fundi fundi kumzidi, vitamu ananipatiaga.
Acha bwana. Ndio. Ndio.
Wahenga walisema mapenzi mapenzi yana raha yake, tunaendana kishenzi, kimpacho mtu chake, na tena tunaendana naye, penzi letu tamtam azilei kuchi kuchiotae kabikushi kabigam na nasema anani
Nipenda mi, nampenda yeye, tunapendana vibaya.
Twende kazi.
Amina ye ananitaka mi namtaka ye, tunatakana vibaya, ananipenda mi nampenda ye, au tuseme ana diploma ya mapenzi, maana lile pengo kashaliziba, vya ndani ndo nakoma wakishenzi, maana alivyonipa jana siwezi kuvitangaza.
Ndio. Najua. Twende. Ndio.
Ona sa nimempata Chioma anayejua kuniponya, ila tena fundi kinoma, ile michezo hadi nakoma. Sa nimempata Chioma anayejua kuniponya, ila tena fundi kinoma noma, ile michezo hadi nakoma.
Bana, nikwambie raha ambazo nazipata humu ndani ni kwamba kila kitu nakula fresh, kila kitu chukuchuku, kuanzia mchicha na kila kitu. Kuna moja kati ya vichache ambavyo pengine hujaviweka katika huu mdundo ndugu yangu. Eti kuna moja kati ya vitu pengine haujaweka humu kwenye udambu udambu, kachumbali, pilipili.
Vitu yani kwenye mziki kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa Kwa sisi ma DJ huwa tunaangalia tuweke nini ili tupate mziki mzuri zaidi.
Kuna singeli aina mbili, kuna ladha pamoja na
Yaani tuseme ziko kama tatu kwa sasa.
michano. Ehe.
Kuna hadi kompa ipo.
Kuna kompa, kuna michano na ladha.
Na laza. Yeah.
Tofauti yake ni ipi?
Zinatofautiana. Tuseme michano ni ile bakola, alafu kuna kama zinapiga mzuka fulani, alafu kuna kompa ambazo miziki fulani ambao umeingia tu hapa juzi juzi tu. Alafu kuna laza ambao ndio hii ambao naimba Sergeant.
Kompa ndo kama ile ya J Combat.
Yeah.
Ah, ile ndo kompa ambayo nimeona pia amefanya msanii gani wa hip hop huyu?
Nani?
Kontawa, eh?
Konta.
Okay. Sawa, na nadhani natamani kufahamu kutoka kwako ilikuwaje ukakutana na Dogo Sergeant?
Sergeant cha kwanza mimi na yeye, yani sehemu tunaokaa ni sehemu ambazo za karibu. Alafu kule nyumbani mimi nilikuwa nishapata jina kabla ya wao.
Wapi?
Kwa hiyo ilikuwa ina urahisi, yani walivyojulikana kuwa naimba tu wakaambiwa kuwa mtafuteni D Square.
Okay.
Yeah, ndo akaja nyumbani pale, mimi nilikuwa nimetoka, nikapigiwa simu, bwana kuna watu wamekuja hapa. Kama basi poa nitakuja nitaonana nao. Nikaja nikaonana nao siku ya kwanza. Walivyokuja Sergeant akawa anaimba bakola. Nikamwambia mdogo wangu muziki huo haulipi. Fanya mpango uimbe laza. Ndio muziki ambao ndio hiyo michano.
Bakola ndo ile kama michano.
Yeah.
Ile wanangu nisichane nisichane ndo hiyo.
Hiyo.
Sijui moja. Wote wanaimba hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, Sergeant.
Yeah.
Umri wako ukiangalia muonekano wako ni moja kati ya vijana wanaonekana kabisa kwamba ni wadogo. Una umri gani kwenye muziki licha ya umri wako sahihi?
Umri wa kwenye mziki na miaka kama 10 hivi.
Umekaa miaka 10 na una umri gani sasa hivi?
Na miaka 17.
Kwa ina maana umeanza muziki ukiwa na umri wa miaka 7.
Yeah.
Hebu tuelezee historia yako. Nini kilifanya ukaingia kwenye muziki na kwa nini tumekuona umeingia kwenye singeli?
Mimi nimeanza mziki kwa sababu babangu mimi nilipokuwa nakaa nyumbani, babangu alikuwa anapenda sana kuimba mziki. Hasa alipokuwa anaimba mziki na mimi nakuwa nazikariri za nyimbo zake anazoimba imba naziimba. Akawa ananiambia, wewe una kitu.
Utafika mbali.
Yeah, una kitu, unaimba kabisa, sauti unayo nini, una kitu.
Baba unaishi naye?
Kwa sasa siishi naye.
Nini kimetokea?
Yaani ghafla tu amesafiri, ameondoka.
Hakurudi tena.
Hajarudi.
Mama
Mimi mamangu alishafariki
ukiwa na umri gani?
mdogo kabisa, na hata matamshi siyatamki.
Kwa hivyo unaishi na nani?
Mimi naishi na babu, ila kwa sasa hivi naishi na D Square.
Babu yako yuko wapi?
Babu yangu yupo home, ila napokaa sasa hivi na nyumbani kwetu sio mbali sana.
Okay. Sasa ikawaje ukaingia kwenye mziki wa singeli na pengine usingeimba mziki mwingine?
Ya, kama alivyosema ndugu yangu, nilikuwa naimba bakola. Kwanza nilianzaga kuimba Bongo Flava ambao babangu alikuwa anapenda sana kuimba mziki huo. Siku moja, kwa sababu nje kwetu kwa hapa kopo kuna studio D Square naye ndio alikuwa anafanyaga fanyaga. Tukaenda tukaulizia kurekodi nyimbo bei gani. Mjomba sio akatuchukulia akatuambia kurekodi 600,000.
D Square huyo.
So D Square.
Mjomba mwingine.
Yeah.
Ehe.
Tukasema 600,000, ukiangalia tu na mbele wala nyuma.
10,000 60 hizo.
Yeah. Hata ni kurekodi ya 10,000 yenyewe tunaiona hela kubwa kichizi.
Ndio.
Yeah.
Ikawaje sasa mpaka ukakutana na D Square na kuna mkubwa tayari kashakwambia kurekodi 600?
Tuvaambiwa vile, yani tamaa ya kuimba mziki yani inakatika kabisa. Na mtu ka mziki yani ka mziki tena ka akilini yani unatoka. Ila kuna mtu akanifuata akaniambia kuna sehemu ukienda mdogo wangu utaendelea.
Akaniambia mfuate, kuna dogo mmoja naye anapiga pia muziki anaitwa D Square. Na kweli D Square alikuwa anapigia wasanii wa mtaani. Unakuta mkienda kwenye shughuli unamkuta D Square anagonga, kuna wasanii wanananu. Kwa sababu tunapokaa sisi kuna kaka zake hao nani D Square wana muziki, wapiga muziki. Kwa hiyo unakuta D Square anaenda kuwapiga wasanii. Watu wakimkuta D Square kwenye mashughuli, D Square tupigie.
Sawa sawa.
So
Natamani kuelewa kwa sababu nimesikia rumors kuhusiana na wakati umeanza safari yako ya muziki, kuna watu walijitokeza kwa ajili ya kukushika mkono na baadhi yao ama wote walitokea kunufaika zaidi kukuliko wewe.
yeah.
Nini kilitokea na kwa nini pengine unahisi walikudhulumu?
Yeah, kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa na meneja yangu anaitwa wanamuita Duche. Ya Duche. Kuna mjamaa ana shuti movie, akaniambia mdogo wangu kuna mtu huyo nikikupeleka unatoboa. Anamuita Miki, ana shuti. Wakanipeleka siku ile ya kwanza, sijamwambia Duche kama nilitoka, kama nilienda sehemu fulani. Siku nyingine namsikia Duche ananiambia, oh, tuondoke kwa Miki. Nikajiuliza huyu kamjuaje? Na wakati nilienda kuongea naye mimi. Ikaanzia hapo mazoea mazoea. Kwa hiyo
Yaani wewe ndo ulienda kwa Duche, ulienda kwa Miki bila kumwambia Duche.
yeah. Yeah.
Lakini siku iliyofuata Miki anakupa taarifa ya kwamba twende kwa Duche, as if kama Duche anakuambia twende kwa Miki kama anafahamu wakati wewe hujamwambia.
Yaani Duche ananiambia twende kwa Miki. Yeah.
Ehe.
Tukaenda tukashuti shuti pale. Tukapanga siku twende studio kwa Doni Kiwango. Tukaenda studio kwa Doni Kiwango, ndo tukafanya ngoma yangu moja inaitwa Tajiri. Wewe ndo tajiri yangu nyamiela.
Akitugongea hapo naimba kidogo.
Yeah.
Hiyo hiyo inaenda naye ama akuwekee kidogo msondo.
Ina biti yake.
Tutafutie biti ya tajiri wakati tunaendelea. So ikawaje sasa wakakudhulumu na wewe ukajua kwamba hapa nadhulumiwa?
Kwa sababu ilikuwa tukipata, anapata show ya hapa hapa da, show ya 400,000 anakataa. Alafu kuna show nyingine unaenda nakwambia hapa tuna support tu. Alafu unakuta baadaye anaitwa pembeni.
Anaweka mkono mfukoni, anaingiza, anakuambia wanangu tumewasupport.
Yeah, ndo mtu unaposhtuka.
Okay, kwa hiyo wewe ukachukua hatua gani sasa mara baada ya kuhisi kwamba hapa kuna cheusi chekundu?
Kuna kipindi kilifika yani nikaacha mziki kabisa, nikasimbi. Ila kuna watu wa mtaani wakanifuata nyumbani kwetu wakanishauri, dogo, usiache mziki, mziki unaujua. Kwa hiyo fanya hapo, baadaye jioni tukupeleke kwa kina D Square. Kwa sababu akina D Square wenyewe mimi nilikuwa nishanunia. Ndio hapo hapo na kina Duche.
Ukahisi lao moja.
Nikaisi lao moja, nikasema mziki mimi sifanyi tena.
Hebu kaa nyumbani unasikiliza, alafu vuta picha mtu ambaye kwa bahati mbaya amepoteza mama yake tangu akiwa mdogo, na tumaini lilikuwa kwa baba yake peke yake, na kwa bahati mbaya baba yake amekwenda kusikojulikana, kusikofahamika, bila kumpa taarifa, akaanza kuishi na babu yake. Wakati anaishi na babu yake akaanza kustruggle kwenda kwa D Square, na kama kumbukumbu zangu zinanieleza vizuri, kwa D Square ngoma yake ya kwanza alirekodi na hakulipa zaidi ya 20,000, nadhani ilikuwa kama 10,000 kama sikosei.
Yeah.
Kijana kama huyo anakataliwa, anapata kiongozi wake wa kusimamia kazi zake, alafu huyo kiongozi anakataa show za shilingi 400,000 ambazo pengine zingeweza kumsaidia shughuli zake mbalimbali, kwa sababu bado hatujafahamu kama anafanikiwa kusoma, kwa nini hasomi na vitu kama hivyo. Kisha yule mtu ambaye anakataa hizo show anakwenda kumtumikisha kijana huyo kwenye show nyingine na kumwambia wanasapoti. Vuta picha, mtu anafika hatua ya kukata tamaa. Kijana mwenye umri wa miaka 17 anafikia hatua ya kukata tamaa kufanya mziki. Elewa, kijana mwenye umri wa miaka 17 ambaye amestruggle kwenye mziki kwa takriban miaka 10.
Tajiri, hebu tusikilize kidogo Tajiri, alafu tunaendelea hapa. Tajiri live inatoka hapa hapa 92.1 kwenye feedback. Tunazungumza na Dogo Sergeant na leo kaja na D Square. Tuna mastori mengi na lengo la kufanya naye interview sio tu kupata story kama za udaku, lakini lengo letu kubwa tunataka tumsaidie Dogo Sergeant. Kwa hiyo naamini sasa hivi kupitia Crown Media, rais anasikiliza, President Salim Kikeke anasikiliza, umenielewa bwana, meneja na tajiri kabisa wa team ya Crown Sport, umenielewa bwana. Lakini pia wewe unasikiliza na unatazama live kupitia YouTube. Kama una lolote watakupatia mawasiliano yao baadaye baadaye. Bado na mpunga 50,000 wa kutoa. Tusikize Tajiri, tutakuja kumaliza naye mastori kwamba wapi kulitokea nini, kwa nini hajaenda shule, nini anahitaji kutoka kwetu, lakini pengine watu wengi wanamsikiza. Tupe kidogo kuhusu Tajiri, alafu turejee hapa tuzungumze kuhusiana na maendeleo yako. Hilo ndo Tajiri beat lake. Twende. Woo! Tajiri ye.
Ni mimi mdogo Sajenti. Huo kifo was ukioza unuki, kwanza kuna naye kufikia kwa yako minot mindo chako sing'oki, achana na mamluki siku hizo chaiso achana paka beach. Oh, tajiri tajiri, wendo tajiri yangu nyamia, na ukifika ba unakea, wendo bosi yangu nyamia, wendo bosi kwanza una hela amana unapendwa na madam na mazaa wendo tozi kwanza una hela maana unapendwa na madam na mazaa una mbambamba una mambo kishamba, bosi we jua unapendwa, una mbambamba una mambo kishamba, bosi we jua unapendwa.
Matajiri ruksa kutunza.
Huo kifo was ukioza unuki, kwanza kuna naye kufikia kwa yako minoti mindo chako sing'oki, achana na mamluki siku hizo cheso achana paka brichi.
Ndio. Salim Kikeke. Woo! Madam Happy.
Oh, tajiri tajiri, wendo tajiri yangu nyamia, na ukifika ba unakela, wendo bosi yangu nyamia.
Ali Chama. Woo! Mambo sasa. Matajiri najua mnasikiliza sasa hivi redio, sauti iko juu sana. Dogo Sergeant ana kipaji kikubwa sana. Mimi nilipata nafasi ya kumsikiliza kwenye tamasha moja la Asante Singeli, na nilipata bahati pia ya kumsikiliza kwa kile ambacho anakifanya, na ana wimbo wake moja mashuhuri sana. Mimi nadhani D Square upige huo wimbo ili watu waanze kuelewa kile ambacho tunakizungumza. Na twende sasa kwenye upande wa shule. Unasoma?
Kwa shule mimi kuna mtihani ulitokea shule, kwa hiyo imeshindikana.
Ndio. Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka juzi.
Uko tayari kurudi shule?
Shule sawa,
Mbona umejibu kinyonge hivyo?
hamna.
Ungetamani kusomea kitu gani? Pengine ukipata mtu anataka kukusaidia upande wa elimu,
Mimi naupenda sana mziki, kwa hiyo nitasomea mziki.
utasomea muziki. Kwa hivyo kama kuna mtu anasikiliza sasa hivi na anataka kupe support ya kukufundisha, kukupeleka shule, akupeleke shule ya muziki.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi umekuwa maarufu ama mashuhuri pengine katika upande wa muziki wa Singeli. Unatarajia pengine kutoa album ama unatarajia kufanya EP ama mipango yako kwenye muziki ikoje?
Mipango hiyo ipo, tafanya. Inawezekana ika mwaka huu miezi ya mbele hapo, miezi kama mitatu hivi nadhani IP.
EP ipo.
Yeah.
Haya, ngoma gani unaikubali sana wewe katika ngoma zako?
Ngoma zangu zote mimi nazikubali.
Moja unaikubali sana kuliko nyingine zote.
Kwa kuwa na imeenda viral sana salio
Acha salio, salio utakuja kumaliza nayo baadaye.
tupige tu, lakini wapi?
Lakini wapi?
Yeah.
D Square, nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na safari yako, nini kilitokea mpaka mkapoteza vifaa, na rai yako kwa watu ambao wanakusikiliza sasa hivi, unahitaji msaada gani?
Mimi binafsi cha kwanza nilikuwa ni producer ambaye natumia studio ya bla zangu mmoja hivi ambaye yuko maeneo kule kule. Sasa katika zile changamoto nilikuwa nishakuwa na genge la wasanii nyuma. Wote wanataka kurekodi na afu studio nilokuwepo Bei ilikuwa ni kubwa kurekodi na afu wasanii hela hawana. Kwa hiyo ikabidi nipambane kuhusu kupata vifaa. Pambana sana nikafeli. Ila kuna msanii wangu mmoja alikuwa anafanya kazi. Alinisaidia kununua sound card pamoja na mic. Ya, mimi nilipambana nikanunua laptop ilikuwa Core 7 HP. Ni kubwa. Naitumia ile kwenye mambo yangu ya kumixia pamoja na kurekodia. Kwa hiyo tunaingia studio, muda mwingine tunarekodia pale pale nyumbani. Hivyo. Sasa ile safari ya muziki, kwa sababu ile kwenye interview tulienda FM. Tuendaga mara ya kwanza nikasahau waya wa sauti. Kwa sababu mara pili nikasema ngoja nibebe sound card inaweza ikasaidia. Sound card ma producer anaelewa kuna waya ambazo zinatoka zinaingia kwenye mixer. Kweli kubeba, kwa sababu ilibidi kuna sehemu ibidi tuende kwa ndugu yangu mmoja hivi anaitwa kidogodogo tukarekodi. Kwenda tumeenda sasa tumefika kule tulikutana na changamoto nyingi sana. Wengine walibaki nje. Msanii nadhani aliingia msanii mmoja, aliingia sergeant tu peke yake. Wengine wote waliishia nje. Kwa ile kukaa nje, wengine nje, wengine ndani, ile tunajikuta mpaka tumerudi saa 9 usiku. Tumerudi nyumbani wote tumechoka. Sasa kuchoka pale uvivu, kwa hiyo tukasahau begi kwenye bajaji. Mimi naingia ndani kwenye kutaka kuchajisha simu ili niingie online. Ndo nawaza chaji iko wapi, nakumbuka kuwepo kwenye begi, natafuta begi silioni. Ndo hapo ilikuwa ndipo laptop yangu ilipopotea na sound card.
Status ikoje mpaka sasa hivi? Mna vifaa, studio inaendelea?
Ya, kwa sasa hivi sirekodi kutokana sina vifaa.
Vifaa vinagharimu shilingi ngapi?
Vifaa ni bei, kuna yani tuseme kama milioni 1 kama na 500,000 hivi unaweza kupata vifaa vyote.
Vyote.
Yeah.
Una mahali pa kufanyia studio?
Mahali ipo.
Kwa hiyo changamoto yako ni 1.5.
Mimi ni vifaa tu.
Jamani, wale matajiri ambao ndugu yangu Dogo Sergeant kawaimba na kawazungumza hapa, hebu tufanyeni namna kwa mujibu wa nilichomsikia D Square ambaye ametoa sadaka au ameweza kumpambania sana Dogo Sergeant ambaye pia mimi namuona kama ana nafasi kubwa sana akipewa nguvu, basi wanaohitaji tu wa studio kama ni Master J, P Funk Majani, maproducer wakubwa, watu wadau wa mziki, Dr. Mapana, katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa, na mdau yoyote yule ambaye pengine sasa hivi anatufuatilia kule mjini YouTube. Hii ndio nafasi ya kuweza kuwashika mkono watu wetu na kuweza kuwatoa. Vijana wote hawa wamepishana miaka 3, mmoja ni miaka 21, mwingine miaka 17, lakini ukiangalia confidence walionayo kwenye upande wa sanaa, wakipewa nguvu ina maana wanaweza kufika mbali. Sergeant amesema anatamani kurudi shule lakini akasomee mziki, kitu ambacho amekitumikia tangu akiwa na umri wa miaka 7. Ikumbukwe kuwa yeye ana kipaji kikubwa sana, lakini hapa katikati alivunjwa moyo na wale watu ambao ni mafedhuli manyangindo. Una wimbo ambao umesema unaukubali sana. Kabla ya kwenda sina salio, naomba utupatie hapo kipande kidogo alafu tumalizane kwenye salio. Biti ni hilo. Twende bwana. Aha.
Lakini wapi?
Wacha bwana.
Lakini wapi? Kila alichotaka nilimpatia.
Lakini wapi?
Sare za vijola nilimpa pia.
Da, ila
Lakini wapi?
Kila alichotaka nilimpatia.
We.
Lakini wapi?
Saa mimi sasi yako, ila jua moyo wangu umekufa kwako vibaya. Kumize sio za mwenzako, fanya hivyo mimi mtoto mwenzako. Sawa, wenda ukupangwa kuwa na mie, na mimi sikupangwa kuwa na wewe, ila moyo wangu nilindie moyo wangu. Lakini wapi, kila alichotaka nilimpatia.
Wadada wa mjini.
Lakini wapi, sare za vijola
Nilimkatia.
Lakini wapi,
We.
lakini wapi, lakini wapi,
Wapi Gift Kabaka?
Sawa, mimi soasi yako, ila jua moyo wangu umekufa kwako vibaya. Kumiza hisia za mwenzako, fanya hivyo mimi mtoto mwenzako. Sawa, Wenda ukupangwa kuwa na mimi, na mimi sikupangwa kuwa na wewe, ila moyo wangu nilindie moyo wangu, lakini kila alichotaka ni,
Wapi unatungiwa na mtu? Nilimpatia.
Hey,
Wapi we?
lakini wapi
lakini wapi?
Samahani, nataka kujua nilimpatia.
sare za vijola.
Okay, Sergeant, unaandika mashairi yenye kukuzidi umri wako.
Yeah.
Unaandikiwa na mtu ama unaandika mwenyewe?
Amna, naandika mwenyewe.
Experience unaitoa wapi sasa? Unakata kweli vijora hivi ama mablaza?
Amna, ni idea tu, idea.
Idea tu.
Yeah.
Ah. Au naniliu D Square anakufundisha kwamba unajua tumetoa pale.
Amna.
Mimi binafsi naomba niongee.
Ndio.
Unajua huyu kashakuwa ni msanii. Kwa hiyo tukisema tuli naye kwa jinsi alivyo, wa Tanzania aseme nchi bwana hatoelewa. Kwa bidi tuende nao hivyo hivyo ambavyo walipo wao.
Ndio.
Tunafanya kitu ambacho kitawafikia wao ambacho kipo katika hii tasnia yetu yani ya maisha.
Sawa. Naweka mute kila kitu na pause kila kitu. Sasa hivi tunatoa statement yetu kwa yoyote ambaye ana uwezo wa kusaidia chochote ambacho anaweza kutushika mkono. Nguvu yoyote inahitajika kwa ajili ya kuwasupport hawa vijana. Zungumza hapa kama unazungumza na president wa Crown Media, zungumza kama unazungumza na president wa nchi hii, anakusikiliza. Nafasi yako ya kuzungumza naye machache, nini ungetamani akusaidie?
Kwa mimi ningetamani anisaidie labda studio.
Studio.
Ya mradi tuendeleze mziki wetu, hatuna chingine cha kuomba.
Okay. D Square? D Square, kitu gani ambacho unatamani usaidiwe?
Hey, kaka. Mimi binafsi ningepata studio, yani vifaa vya studio. Ningepata vifaa vya studio na imani kazi ingekuwa ni rahisi.
Twenzetu salio sasa tumalizane nao. Bana, kama ilikupita ni kwamba leo tulikuwa tunazungumza na mwenetu anaitwa Dogo Sergeant. Anafanya mzuri sana kwenye huu muziki wa singeli sasa hivi na anavyochipukia, na ni moja kati ya wasanii pendwa sana kutokana na wimbo wake unaitwa Salio. Na D Square anatumaliza nao hapo. Nirejee kwa ajili ya kupokea simu. Wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube live, tuko kule, ujiandae kupokea salio, na salio ndo time ya mwisho tunamaliza nao na Sergeant. Na nipe shout out kubwa sana Johnson ambaye ni producer wa kipindi hii Mambo Sasa, ambaye anafanya mambo yote yanaenda vizuri kule Instagram. D Square, kama uko tayari tuwezetu. Salio si unaisikia hivi? Kwa nini wewe kila nikikuona kama una huzuni hivi? Yaani kama kwa nini uko hivyo?
Amna, ni lazima mtu ukifanye kitu ambacho kinaleta picha halisi. Ndio maana unakuta nikiimba lazima nijipe vibe.
Okay.
Yeah.
Ushai kukutana na message yoyote ya mashangazi?
Mashangazi wapo, ila ndo sina mpango nao.
Bana, mashangazi kaeni mbali sana. Kama D Square uko tayari twenzetu kwenye salio. Jamani mashangazi mbaki na wajomba. Huyu mtoto mdogo anataka kurudi shule aende kufanya muziki na ajifunze muziki. Umeambatana na mshikaji wako, tumalizane naye. Unaitwa nani na kwa nini uko na Sergeant?
Mimi naitwa Jelo.
Jelo. Jelo 500.
Yani 500 from Tabasamu Brand.
Bwana. Bwana, mimi sasa hivi naitwa Buku.
Nimefuatana na Sergeant. Yani ukizungumzia Tabasamu Brand, ukizungumzia Tabasamu Brand namiliki wasanii kama sita. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo nimetoka kwenye crew ya Tabasamu Brand, nikaona sio mbaya kumsindikiza mdogo wangu kwa sababu kwenye masuala ya mziki ya sanaa kuna vingi sana tunashirikiana na mdogo wangu.
Okay. Sawa, kuna siku tampatia ndugu yangu hapa Jero aje kwenye mgodi, kwa sababu mgodi kazi yetu ni kuweza kusupport vijana na vipaji. Wakati tunaiandaa salio, twenzetu salio live hapa, nikirudi ni kupokea simu na kutoa hela. Kauli mbiu yetu ni tuokote tuondoke usiku saizi. Sergeant, twenzetu. Weka.
Nashukuru nimejua kisa salio. Nashukuru nimejua kisa salio.
Hela
Nashukuru nimejua kisa salio.
ngoja kwanza nitafute hela.
Wasungesema kisa
Kosera.
Wewe ungesema kisa
Fanya kosera.
Halo, hapo vipi mama, unanisikia? Nimepiga simu muda ila utakipokea. Sasa mtoto mama umemwacha nani? Na unataka aishi maisha gani? Si unajua baba yake mimi muuni. Najua nimekosea mimi mwanadamu, hakuna sekosea, naomba samahani. Nashukuru nimejua kisa salio.
Ngoja kwanza nitafute hela.
Nashukuru nimejua kisa salio.
Ngoja kwanza nitafute hela.
Nini? Ona maisha magumu, nikikumbuka mbali nilipotoka. Ona nyumbani hali ngumu, sino na shule nikaacha. Ona maisha magumu, nikikumbuka mbali nilipotoka. Ona nyumbani hali ngumu, sino na shule nikaacha. Wezali zali la mentali, wezali zali la mentali. Sijui taila maana nadogo machozi, ukiuliza chanzo nini, moyo unajibu eti chanzo mapenzi. Misajendi sijui taila amana natoka machozi, ukiuliza chanzo nini, moyo unajibu eti chanzo mapenzi. Ona kuhusu mapenzi siyawezi, yani bora ni uchune. Nilikuwa chis alafu boya kishenzi, akaona nichune. Mapenzi ya sasa soka mapenzi ya zamani, demu nampenda sana kuna watu wanamtamani. Mapenzi ya sasa soka mapenzi ya zamani, demu nampenda sana kuna watu wanamtamani.
Bana, inatosha sawa. Hey. Sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.